Hello, mambo vipi? Karibu tena katika mwendelezo wa mafunzo ya Element 3D. Nafikiri kwa wale ambao wameanza, wamemaliza package ya kwanza na sasa tunaenda kufanya mwendelezo wa hii package ya pili au mwendelezo wa mafunzo ya package ya kwanza ile. Ni vitu ni vile vile, lakini kuna vitu ambavyo kidogo huku nimevi advance ili tuweze kujifunza kwa ukubwa zaidi, tujue namna gani ambavyo vinafanyika. Nimefungua composition yangu hii. Hii composition naweza nikaibadilishia background, nikaja hapa kwenye composition, nikaja kwenye composition setting, then nikaja hapa sehemu ya background nikachagua nyeupe, nikabonyeza okay. Baada ya hapo nikasema okay. Hatua ya kwanza kabisa ambayo tunataka tuifanye, utakuja ku create solid layer. Solid layer ili tuweze kuapply Element 3D plugin. Kabla nikwambie kitu kimoja, kabla haujafanya au haujataka kutumia Element 3D, lazima utengeneze solid layer kwanza. Kwa utakuja hapa hii sehemu ya timeline, uta right click hapa. Ukisha right click utakuja sehemu ya new, then utakuja sehemu ilipoandikwa solid, utabonyeza hapo. Baada ya kubonyeza solid hapo, utakuja kuipa jina. Unaweza ukasema labda hii ni element, hii ni element. Utaandika hapa hii ni element 3D. Baada ya hapo utabonyeza okay. Ukishamaliza utakuja kwenye effect and preset, huku utakuja kusearch element, utakuja kusearch element hii hapa, utaiona video copilot element hii hapa. Kwa hiyo ili uweze kuiapply kwenye solid layer yako, lazima uje uibonyeze hii element, uibebe, bonyeza, kandamiza bila kuiachia, kisha njoo idondoshe hapa kwenye element layer au kwenye solid layer yako, idondoshe hapa. Ukisha dondoshea inakuwa tayari layer yako umesha apply Element 3D kwenye programu yako ya Adobe After Effects. Sasa tunaenda kufanya setup ya vitu ambavyo tunataka tukavibadilishe viwe katika muundo wa 3D. Sasa kuna kitu kimoja ambacho nataka tukifanye, sawa? Mfano nitaenda kwenye upande wa Element 3D, nitaselect hii layer yangu, nitaona hapa kwenye effect control, nitaiona ile effect yangu ambayo ni au ile plugin yangu ya Element niliyoiweka kwenye layer yangu, sio unanielewa vizuri. Nitakuja kufungua Element 3D ambayo nitakuja kubonyeza hapa sehemu ilipoandikwa scene setup. Nitabonyeza hapa. Nitabonyeza mara moja tu. Baada ya hapo itafunguka hivi, unaweza uka expand hii element yako, ukai expand hapa. Ukisha expand utapata uwanja mkubwa. Sasa kitu ambacho nataka kukizingatia ni kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo unavidownload. Unaweza ukavidownload then ukaviimport kwenye programu yako ya Adobe, I mean not Adobe, kwenye programu yako hii au plugin yako ya Element 3D. Mfano, kuna website hapa ambayo pia unaweza ukaja uka download. Mfano hapa unaweza ukasearch labda 3D free. Napenda sana kuitumia hii website, inanipatiaga matokeo mazuri sana. 3D free au free3d.com, utabonyeza hapa. Hii website inakusaidia kukupatia modo mbalimbali. Kwa mfano hapo naweza kaandika globe. Globe. Ukisearch globe utapata globe mbalimbali ambazo unaweza ukazidownload. Mimi ya kwangu nilidownload hii hapa, globe yangu nilidownload hii. Kwa hiyo unaweza ukaangalia globe ambayo wewe inakupa matokeo mazuri, ambayo ina muonekano mzuri. Nafikiri ni hii ambayo ina muonekano mzuri sana. Au unaweza ukachukua hii. Nyingine unaweza kalipia, unaweza kalipia hii $19 ukapata hiki kitu kizuri. Au kama hutaki kulipia basi unaweza kutumia hizi ambazo ni za free. Mimi nilidownload hii hapa. Baada ya kudownload hapa, tutarudi kwenye program yetu ya Element 3D. Kwa hiyo baada ya kudownload hiyo model yako ya 3D ambayo ni globe, utakachokifanya uta extract file. Baada ya hapo utakuja kuimport yale material kwenye plugin yako. Kwa hiyo ili uweze kuimport yale material ambayo tayari umesha download, utakuja hakikisha lile file ulilo download umesha extract. Maana yake ukidownload linakuwa katika mfumo wa zip.
Lazima uextract mafaili kwanza. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo ukisha extract utakuja hapa sehemu ya import, utabonyeza hapa. Ukishabonyeza, mimi nafikiri material yangu niliweka hapa kwenye faili la 3D model, nitafungua. Baada ya kuextract nikapata faili langu hili hapa 59 globe, nitafungua, then itanionyesha material ambayo nataka niyatumie. Kwa hiyo nitabonyeza ili faili, then nitakuja kusema open. Ukishasema open itakuletea hiki kitu hiki hapa. Itakuonyesha material ambayo yametumika na kila kitu, utakuja kubonyeza okay. Ukibonyeza okay utapata kitu kama hiki hapa. Sijui unanielewa mpaka kufikia hatua hii. Hatua kwa hatua, ili mradi nisikupoteze au usipate matokeo ya tofauti. Kwa hiyo kwenye video hii moja kwa moja upate kujua namna ya kuimport, namna ya kufanya animation, namna ya kufanya setup ya globe na namna ya kuifanyia animation, upate kuifahamu moja kwa moja. Sio unanielewa vizuri? Kwa hiyo ukishafika kwenye hatua hii, nafikiri hii globe pia nitaiweka kwenye file. Kwa wale ambao wanachukua tutorial, nafikiri hii globe nitakutumia, ukihitaji nitakutumia pia ili usipate shida kwenda kudownload, ili ufanye mazoezi kwa haraka. Kwa hiyo hii globe yetu iko hivi, na hii globe unaweza ukabadilisha material. Sio unanielewa? Nikisema kubadilisha material kwenye pro, I mean kwenye 3D, I mean kwenye industry ya 3D, tukisema material maana yake ni rangi, picha ndio material. Sawa? Material maana yake ni rangi. Rangi unayo apply kwenye object yako ndio tunaita material. Sio unanielewa vizuri? Ehe. Kwa hiyo sasa, kwa mfano umesha import hii globe yako au hii model yako ambayo ni globe. Ukija huku kulia kwako kuna sehemu imeandikwa scene. Hapa sehemu ya scene ndio kuna layer mbalimbali ambazo zimetumika kutengeneza hii globe. Kwa hiyo kwa mfano ukija ku expand hapa, uki expand hapa huu mshale unaoangalia kulia ukibonyeza, utaona kuna material mbalimbali ambayo yameweza kutumika kwenye hii globe yako. Nikisema material ni rangi. Kwa hiyo umeona hizi rangi. Haya ni material. Sijui unanielewa? Haya ni material. Kwa hiyo kwa mfano naweza nikasema kwamba nataka nibadilishe material, badala ya kutumia blue nitumie nyeupe. Kwa hiyo utakuja hapa, mimi nitakuja kwenye preset, au unaweza ukaja kutengeneza, unaweza ukatengeneza material. Kutengeneza material uta right click hapa, una right click. Ukisha right click unakuja kusema new material, unabonyeza. Ukisha right click tu hapa utakuja huu ujumbe ambao unasema new material, utabonyeza new material, utakuwa umeshatengeneza new material. Kwa hiyo una uwezo wa kubeba haya material ukatupia hapa ili uweze kuapply material. Sawa, ili uweze kuapply material kwenye model yako lazima uexpand kwanza, uwe unaona rangi zilizotumika. Kwa hiyo utakuwa unabeba material yako uliyotengeneza, utakuwa unatupia sehemu husika unataka kuchange. Kwa mfano mimi nitakuja kutupia hapa kwenye blue, utakuwa unaweza kuona tayari nimeshabadilisha rangi ya material hapo. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo kumbe material una uwezo ukatengeneza au ukatumia material preset za material ambayo yako kwenye element plugin. Kwa mfano hapa unaweza ukatengeneza, lakini kama unataka kutumia preset unaweza ukaja hapa sehemu ilipoandikwa preset, utabonyeza hapa, kisha utakuja hii sehemu ilipoandikwa physical. Physical hii inatumia pia ni plugin preset ambayo una install, hii inaitwa Pro Shader. Kwa wale ambao bado hawana, nafikiri kwenye tutorial inayofuata mbele nitafundisha namna gani ya kuweza kuinstall haya materials, shader material kwenye Element 3D yako. Sawa, ni very simple. Kwa utakachokifanya huku hii Pro Shader ni material ambayo yapo kama preset, yameshatengenezwa, maana yake unaweza ukainstall au unaweza ni preset ambazo zipo zimetengenezwa, ziko inbuilt kwenye hii plugin. Sijui umenielewa vizuri eh? Sawa. Kwa hiyo haya material kazi yako ni kuyatumia tu, yameshatengenezwa tayari, wewe kazi yako kuyatumia. Kwa hiyo unakuwa unabeba hapa, unatupia sehemu unayotaka ku apply, unapata kitu kama hiki. Lakini kwa mimi napenda nitumie scene material ambayo nimetengeneza hapa, nitumie scene material ambayo nimetengeneza, naita muonekano mzuri sana. Hivi. Baada ya hapo tunaweza tena tukaja tuka apply material kwenye hizi nchi ambazo zina rangi ya kijani Ambao material yake ni hii hapa rangi ya kijani. Kwa hiyo tutakuja kutafuta material ambayo inaendana. Naweza nikasema nitumie gold, nitachukua gold, nitakuja nitatupia hapa sehemu kwenye target material ya gold. Pap, nikishatupia utaona unapata muonekano kama huu hapa. Very simple. Very simple kabisa. Si unanielewa? Ehe, sasa kuna kitu kimoja ambacho nataka kukifahamu kabla ya kusema kwamba tunataka tukafanye animation ya hii globe yetu. Lazima tuhakikishe mhimili ambayo, yani tunapokuwa baadaye tunapokuja kuifanyia animation ya kujizungusha hivi, tunatakiwa tuhakikishe mhimili upo katikati au anchor point. Anchor point, nikisema anchor point ni hii hapa, easy. Easy. Nafikiri sijaeleweka bado. Nasema kwamba tunapotaka tukafanye animation ya globe yetu iwe inajizungusha, lazima tuhakikishe inajizungusha kutokea center, isijizungushe ikiwa inapinda pinda, iwe center kabisa. Kwa hiyo ili kuhakikisha ile mhimili wako unakuwa katikati kabisa hapa, mhimili ni huu hapa kama unaweza kuona, tukisema anchor point ni hizi hapa, hizi. Huu mhimili uwe katikati. Sasa ili kuhakikisha mhimili wako unakuwa katikati, utakuja hapa sehemu ya ilipoandikwa preview, utakuja hapa sehemu ilipoandikwa perspective, utabonyeza, utakuja utaselect top. Ukisha select top, hakikisha hii anchor point yako iko katikati. Iko katikati, na kweli tunahakikisha hapa globe yetu na hii anchor point yetu ipo katikati. Kwa hiyo tunasema iko okay, iko sawa. Kwa hiyo tutakuja tunatoka hapa kwenye top, tunakuja kusema perspective. Kwa hiyo iko sawa, globe yetu iko sawa. Baada ya hapo tutakuja kusema okay huku. Tutakuja kubonyeza okay ili mradi hii globe yetu iende ikahamie kwenye program ya Adobe After Effects kwa ajili ya kufanyiwa animation. Sawa? Nitakuja kubonyeza hapa okay. Itaonekana hivi. Nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini. Nimebonyeza okay ili mradi kuna vitu vingine nataka tuvi apply hapo. Sawa? Nitakuja kwenye program ya Adobe Illustrator huku. Nitakuja kuchora circle yangu. Nisikize kwa makini, utanielewa vizuri tu wala usijali. Nitachora hapa. Nitakuja nitachora circle yangu hivi. Baada ya kuchora circle yangu hapa, nitakuja ku apply, nitakuja kutoa fill, nitaweka stroke. Hii stroke nitaikuza kwa namna moja au nyingine. Stroke yangu hiyo nahakikisha naikuza kwa kiwango kikubwa. Nitakuza, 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 nitakuza. Let's say mpaka hapa. Nitakuza mpaka hapa. Baada ya hapo nataka nije nikate, nataka nikate hapa katikati. Kwa mfano, nataka ni separate, nataka nakihitaji kipande kimoja tu hapa. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitakuja kukata. Nafikiri sifundishi hii program. Nafikiri kila mmoja anafahamu tena. Kuku sikufundishi namna ya kutumia Adobe Illustrator. Mimi hapa nafanya tu. Ili ni somo fupi sana ambalo unaweza ukapata full course ya kujifunza program ya Adobe Illustrator. Utajifunza vitu vingi. Kwa hiyo hapa mimi nafanya tu, sikufundishi tena. Nitakuja kuchukua size tool, nitabonyeza hapa ili kukata, nitabonyeza hapa ili kukata. Kwa hiyo hapo nakuwa tayari nimeshakata, nitafuta upande huu au nitafuta upande huu huku. Sawa, itakuwa hivi. Sio, umenielewa vizuri? Baada ya hapo nitakachokifanya, hakikisha una expand ili kutoa ili kubadilisha umbo lako lisiwe katika mfumo wa, ili kubadilisha umbo lako lisiwe katika mfumo wa stroke. Kwa hiyo tunataka liwe shape. Kwa hiyo tutakuja hapa sehemu ya object, tutakuja sehemu ya path, then tutakuja kusema outline stroke. Tukisha outline stroke, baada ya kumaliza tutakuja kuchukua hii hapa tunaita direct selection tool. Tutakuja kuselect point ya hili umbo. Select point ya hili umbo. Baada ya hapo tutacopy hizo pointi, utabonyeza control na C. Ukishabonyeza control na C, utakuja huku kwenye program ya Adobe After Effects, utakuja kutengeneza solid ili uweze kuapply, kupaste ile shape au zile path za shape ulizo copy kule kwenye Illustrator. Ndio utaratibu ambao tunautumia ili kuhamisha umbo kutoka kwenye program ya Adobe Illustrator kuja kwenye program ya Adobe After Effects ili uweze kuibadilisha lile umbo kuwa katika mfumo wa 3D.
Sijui umenielewa? Yaani maana yake ni kwamba nikuelekeze vizuri kwa urahisi kwamba unapotaka umbo lako au logo kuitoa kwenye program ya Adobe Illustrator kuipeleka kwenye program ya Adobe After Effects, unachotakiwa kukifanya baada ya kutengeneza logo yako, ukishamaliza kuitengeneza, utakuja kuchukua direct selection tool, utakopi path, utakopi hizi pointi zote, utakopi hizi pointi zote, kisha utabonyeza Control C. Baada ya hapo utakuja kwenye program ya Adobe After Effects. Sasa ili uweze kupaste umbo ambalo umekopi kwenye program ya Adobe Illustrator, it means kwamba huku lazima uje utengenezee solid kwanza. Kwa mara ya kwanza uta right click, utakuja hapa kwenye new, utabonyeza solid. Ukishabonyeza solid, nitaacha rangi nyeupe hapa kwenye, I mean rangi nyeusi. Rangi utakayoweza kubadilisha hapa utakapokuja kupaste ndio rangi itakayoonekana ya ile muonekano wa ile umbo au ile logo uliyoitoa kwenye program ya Adobe Illustrator. Kwa mfano hapa tukiweka rangi nyeusi kwenye solid yetu, it means kwamba na rangi ya ile logo au rangi ya umbo tulilolichukua kule kwenye Illustrator itakuwa na rangi hiyo hiyo. Kwa mfano hapo tumeweka rangi nyeusi, nitabonyeza okay. Baada ya hapo utakuja kupaste, utapaste ile shape yako kutoka kwenye Illustrator, Control V. Utakuwa tayari umesha paste hapo. Kwa hiyo hapo unaweza kubonyeza S kwa maana ya scale, then ukakuza ili umbo lako, ukakuza hivi, lakini pia unaweza kubonyeza P, I mean position, ukasogeza hivi. Yes, kitu kama hiko. Sijui umenielewa? Ni rahisi sana kwa wale ambao wamefuatilia vizuri mafunzo yangu kutokea nyuma. Hapa tunaelewana vizuri, hakuna utofauti wowote. Sasa ukishahakikisha kwamba umeshaleta logo au umbo kutoka kwenye programu ya Adobe Illustrator, umeshaliona hapa, limeshaonekana kwenye programu ya Adobe After Effects, unachokifanya ni hivi. Ili umbo tuweze kulifanyia 3D, tunachotakiwa kwanza utakuja kuzima layer yake, utakuja ku turn off hii layer isionekane hapa, utaizima tu hapa pap kwenye hili jicho. Baada ya hapo utakuja utabonyeza ile element 3D yako, layer ambayo ina element 3D ndani yake. Baada ya hapo utakuja hapa kwenye custom layers, hapa custom layers. Ukishakuja kwenye custom layers utafungua sehemu ilipoandikwa custom text and mask, utaifungua hii. Utasema kwamba utaweka shape layer ambayo unataka kwenda kuibadilisha kuwa katika mfumo wa 3D. Maana yake utakuja utabonyeza hapa kwenye path 1, path layer 1, utabonyeza. Utakuja kuichagua kwamba layer yetu ni dark gray solid 2, hii hapa ambayo ndo ina shape yetu ile. Pop. Ukishabonyeza utafunga hapa, then utakuja kufungua element 3D yako, scene setup, utabonyeza hapa. Nafikiri hatua zangu nazielekeza hatua kwa hatua. Baada ya hapo utakuja kuexpand kama kawaida programu yetu. Kisha kabla ya yote utakuja kubonyeza hapa, utafunga kwanza hapa, utakuja kubonyeza extrude. Ukishabonyeza extrude, it means kwamba tayari umesha extrude. Maanake hapa kuna umbo ambalo lipo. Kwa hiyo nitakuja nitasogeza hivi, utaona hili hapa. Umeona hili hapa? Hili. Kwa hiyo hii anchor point inakusaidia wewe kusogeza umbo lako kushoto, kulia kulingana na muonekano wa hizi Y au hizi position. Kuna position Y, kuna position Z, kuna position X. Position X manake umbo lako unalimove kushoto au kulia. Position Y manake juu au chini. Position Z mbele au nyuma. Si umeelewa vizuri? Ehe. Sasa tunachokitaka hapa kwamba ili umbo letu liko upside down, tunataka tulirotate likae vizuri. Hii hapa ili umbo letu. Kwa hiyo ili kulirotate utakuja hapa sehemu ya rotation. Hizi tools hapa chini ndo zinatumika sana kufanyia setup ili umbo lako, kutaka kulizungusha labda limekaa vibaya, kutaka kulimove, vyovyote vile. Kwa utakuja hapa sehemu ya rotation. Hii ndio sehemu ya rotation, utabonyeza hapa. Ukishabonyeza hapa utarotate ili umbo lako vizuri tu. Utarotate hapa. Umeona? Utarotate hivi, utapata kitu kama hiki. Au kama hutaki kutumia hapa, It means nita undo control Z. Unaweza ukaja ukaselect hii layer yako, alafu ukaja huku chini, ukaja sehemu ilipoandikwa rotation, ukaja sehemu ilipoandikwa rotation au orientation. Umeona orientation maana yake kurotate, maana yake hapo unaweza ukaja ukaweka 90. Let's say ukaweka 90. Umeona umeweka 90, maana yake inakuwa tayari umeshaweza kuliweka katika muonekano mzuri. Kwa hiyo unaweza ukatumia sehemu hii hapa ya kurotate au ukatumia huku kwenye orientation. Unakuja tu kwenye orientation huku unaweka 90, ni sawa. Kwa hiyo utashika hii Y utasogeza juu, utashika hii X utasogeza hivi. Lakini pia unaweza ukakuza umbo lako. Kukuza, utakuja select tu ile layer kwenye scene hapa, select ile layer yako ya extrusion model. Baada ya hapo shuka chini mpaka sehemu ilipoandikwa transform. Kuna sehemu imeandikwa scale, kuza hii sehemu ya scale, kuza, kuza, kuza mpaka utakapoona sasa kuna muonekano mzuri wa ile muonekano wa umbo lako. Kwa unaweza ukaja tena hapo ukakuza, yes, mpaka hapo. Lakini baada ya hapo tutakuja tena, yes, mpaka hapo inakuwa tayari umeshakuza kwenye transform hapa. Umeona position X hapa pia unaweza kutumia kusogeza umbo lako kushoto kulia, hapa juu na chini, wewe tu kwa utaamua. Unaweza kutumia hapa au ukatumia huku kwenye transform position. Umeelewa vizuri? Baada ya hapo utakuja kufungua extrusion mode, utakuja kufungua ili tuone material yake haya hapa. Utakuja kubonyeza sehemu ya material. Ukishabonyeza sasa hapa kwa ndani ndio tunaweza tukafanya tuka apply, tuka extrude umbo letu. Kwa mfano hapa tuki extrude maana yake umbo letu tunaona linakuwa pana, lakini mimi nitapunguza isiwe pana sana. Utakuja kwenye expand edges, hapa kwenye expand edges unaweza kupunguza umbo lako lisiwe na edges kubwa. Naweza nikapunguza nikaacha hivi isiwe na edges kubwa, alafu nitasogeza hivi kidogo, kitu kama hiki. Umeona hapo? Umepata kitu kama hiki, very simple. Kwa hiyo hapa kwenye extrude maana yake unali expand kutoka chini kwenda juu. Umeona hivi? Linaongezeka juu na chini hivi. Hapa kwenye expand edges it means ndani na nje, lina expand kuingia ndani au kulitoa nje hivi. Nafikiri unaona kitu kinachofanyika hapa. Expand edges maana yake utakuwa unalitanua hivi au unalifanya lisinyae. Ndani na upande wa nje. Si umeelewa hapo vitu ambavyo ni muhimu sana. Baada ya hapo unaweza kuona hivi. Hapa kwenye segment unatakiwa uongeze segment zako. Segment, I mean muonekano wako, muonekano wa ili umbo lako, muonekano wa umbo lako kusiwe na edge. Maana yake unaweza ukaongeza. Umeona, nikipunguza hapa segment it means bevel yako inakuwa hivi iko rafu. Kwa hiyo tunataka iwe smooth, ndio maana tunaongeza segment hapo. Kwa hiyo tutaongeza segment itakuwa hivyo. Si umeelewa vizuri hapo? Utakuwa umeelewa vizuri. Sasa ukitaka kuapply material una apply kawaida tu. Ukitaka kuapply material, let's say labda nataka ni apply material haya, nitakuja kuapply kawaida tu, naweza nikadondoshea hapa, itakuwa na rangi hiyo. Umeona? Nikitaka kuweka rangi nyekundu, unaweza ukaweka hivi, kawa hivyo. Si unaelewa kinachofanyika hapo? Hivyo. Si unanielewa vizuri? Umeona? Yes. Kwa hiyo ni rahisi tu namna ambavyo unaweza uka-apply material, namna ambavyo unaweza ukarotate umbo lako, ukakuza, ukapunguza. Kwa hiyo hizo ndio njia ambazo tumejifunza kupitia video hii, sawa? Bado tunaendelea. Sasa hapo ukija kubonyeza extrusion mode hapa, utakuja sehemu ilipoandikwa, utakuja kuongeza quality ya ile umbo lako. Naona kama design fulani kama limepinda pinda fulani hivi, unaweza kaona kama lijakaa sawa, limepinda pinda. Umeona kama liko rafu rafu hivi. Nitakuja hapa kwenye extrusion mode, nitakuja sehemu ya chini, kuna sehemu huku, kuna sehemu hapa kwenye tessellation hapa unaweza ukaongeza path resolution. Unaweza ukabonyeza hapa ukawe, mimi nitaweka extreme. Umeona? Kwa hiyo kadri unavyoweza kupunguza, ukiweka normal, Umbo lako linakuwa halina muonekano mzuri, haliko smooth. Umeona? Inakuwa liko rough. Kama unaweza kuona hizi pembe zinakuwa ziko rough. Lakini utakapokuja kuongeza quality kwenye tessellation hapa, na hii sehemu ukitaka uipate sehemu ilipoandikwa tessellation, lazima uje ubonyeze, usibonyeze material, bonyeza sehemu ilipoandikwa extrusion model. Sawa, ndipo utakuja kwenye tessellation hapa, utakuja kuhakikisha unatumia extreme ili umbo lako liwe smooth, kona zake ziwe smooth. Itakuwa kitu kama hiki. Umenielewa? Mpaka kufikia hapa? Mpaka kufikia hapa nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Namna ambavyo unaweza ukakuza umbo lako, namna ambavyo unaweza ukapunguza, ni namna tu ya kuweza kurudia rudia hii tutorial. Unarudia, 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 unakuwa unapata matokeo mazuri. Lakini pia baada ya hapo, kitu ambacho ni cha msingi zaidi, utahakikisha, kwa sababu hili umbo ambalo tumeli extrude hapa au tumeliweka, baadaye litakuja kufanya animation kuzunguka hii globe. Sasa tuhakikishe kwamba ili umbo pia liko center kwenye mhimili wa globe. Kwa hiyo tutakachokifanya, tutakuja hapa sehemu ya preview. Hii ni muhimu sana kila unapotaka unapo apply material au unapo apply model ili uende kuifanyia animation ya kujizungusha, lazima uhakikishe mhimili wake upo katikati. Kwa hiyo utakuja kwenye top, utakuja kuhakikisha, unaona mhimili hauko katikati. Umeona mhimili hauko katikati, mhimili uko pembeni kabisa huku. Kwa hiyo wakati wa kujizungusha inakuwa inajizungusha upande upande. Ili huu mhimili uweze kuuhamisha uulete katikati hapa, utakachokifanya ni kwamba utakuja hapa, hii sehemu ndio inakusaidia wewe kuhamisha mhimili. Utabonyeza hapa. Ukishabonyeza hapa inakuruhusu sasa wewe kuisogeza hivi, utaisogeza mpaka hapa. Then na hii utakuja utaiweka, utakuza, utaiweka katikati hapa. Very simple kabisa. Kwa hiyo uhakikishe huu mhimili unakuwa katikati hapo. Mhimili unakuwa upo katikati hivi. Na kuzoom na kuzoom in na kuzoom out natumia mouse, ile linki ambayo ipo kwenye mouse hapa. Kwa hiyo ukiwa una zoom, ukiwa unaishusha unaipeleka chini unakuwa una zoom, ukiwa unaipeleka juu inakuwa ina zoom out, unapunguza size ya ile object. Ndiyo kazi ya mouse kwenye swala zima la 3D. Baada ya kuhakikisha ile anchor point ipo katikati, utakuja uta unlock, utakuja utabonyeza tena hapo uta unlock, then hii itakuwa tena hauna uwezo wa kuimove. Utaachana nayo, utakuja hapa sehemu ya preview, utachagua perspective ili upate kuona angle zote hivi. Sio, umenielewa mpaka hapo? Kwa baada ya kumaliza hapa, unaweza kuja kubonyeza okay ili upate kuona muonekano ikiwa kwenye program ya Adobe After Effects. Utabonyeza okay, utaona ikiwa kwenye program ya Adobe After Effects huku. Sasa kitu kingine ambacho utakao kifahamu ni kwamba, naomba unisikize vizuri kwa makini. Baada ya kubonyeza okay, tumepata kuona muonekano wa ile model yetu au muonekano wa zile object zetu tulizokuwa tunazifanyia modeling kule kwenye Element 3D, hapa ziwe zinavyoonekana. Sasa ili niweze kujihakikishia kwamba hizi element zangu au hizi object zangu zinafanya movement kulingana na jinsi ambavyo tunataka, utakuja hapa kutengeneza kamera. Kamera ndio itakusaidia kusupport hizi 3D zako kuweza kumove. Mfano, njoo hapa kwenye timeline yako, right click hapa, njoo create camera, njoo create camera. Ukishatengeneza kamera utabonyeza okay. Then utaona tumeshatengeneza kamera, nitaiweka juu kabisa kamera yangu, layer yangu ya kamera, I mean nitaiweka juu kabisa. Baada ya hapo, baada ya kutengeneza kamera, itakuruhusu kuja kutumia hizi camera tools hapa juu kwenye menu ili kuweza, kwa mfano nitachagua hii hapa orbital around cursor ili kuweza kurotate hii object yetu ili kuona kwenye angle tofauti tofauti. Umeweza kuona hivi. Kwa hiyo huu ndio muonekano wa zile object zetu ambazo tunataka tuzifanyie animation baadaye. Sio, umenielewa vizuri eh? Sawa. Sasa baada ya kuthibitisha hilo, kwa mfano hapa unaweza kazoom ili kupata kujihakikishia. Utakuja kuchukua hii hapa ambayo ni dolly towards, Kazi yake ni kuzoom. Utabonyeza alafu unapeleka juu, utakuwa na zoom hivi. Ndio kitu ambacho tutakuwa tunakifanya baadaye kwenye animation mzima. Umeona itakuwa hivi. Ukitaka kuzoom out utazoom hivi. Sio, umenielewa? Kitu kama hiki hapa. Sasa kuna vitu nafikiria bado sijaridhika navyo, kuna vitu naona bado havijakaa vizuri. Nitarudi tena, nitakuja kubonyeza ile layer yangu ya element 3D. Nitakuja kufungua element yangu. Kuna vitu nataka tuviweke sawa. Nikishafungua nitakuza eneo langu hapa, then nitakuja hii sehemu ya extrude, then nitakuja kupunguza upana, nitakuja kwenye haya material, nitakuja kupunguza hii extrusion, naona imekuwa pana sana. At least nitaweka kama hivi au nitaongeza. Umeona? Baada ya kuweka sawa hii sehemu ya extrude, sawa, baada ya kuona extrude yako imeshakaa sawa, unaweza ukapunguza zaidi au ukaacha kiwango hiko. Kwa hiyo wewe utakachokifanya utaangalia kiwango ambacho wewe unakiona kwako ni sawa, utapunguza kwa kiwango ambacho utaona wewe inakupa matokeo mazuri. Usipunguze sana. Baada ya hapo nitakachokifanya nitaduplicate hii shape yetu nyekundu ziwe mbili. It means nitakachokifanya nitakuja hapa kwenye hii extrusion model, nita right click ili kuweza kuduplicate. Sasa uta right click kwenye hii shape yako, au unapotaka kuduplicate shape kuwa mbili, ndio hivi unavyoweza kutakiwa kufanya. Kwa ukisha right click kwenye hiyo layer husika, utakuja sehemu ilipoandikwa duplicate model. Ukisha duplicate sasa, hapa tayari zitakuwa mbili. Nitakuja kubonyeza hapa sehemu ya move tool, utaweza kumove hii ikahamia upande wa huku, au ikiwa hapa hapa zote mbili zikiwa zote, nitapushi chini kidogo hivi, alafu sasa nita rotate. Unaweza ukaja hapa kwenye rotate. Hii ni rotate, hii ni move tool. Hii ukibonyeza hapa it means kwamba unaweza umbo lako kalimove kwenda juu, chini, kushoto, kulia, mbele, nyuma. Lakini hapa ukibonyeza hapa maana yake una rotate. Unaweza sasa ukarotate. Unaona una rotate umbo lako linakuwa hivi. Sijui umenielewa. Kwa hiyo hapa tumerotate tayari hivi. Kwa nitakachokifanya nitafanya hivi, nataka huyu hapa modo huyu, nitakuja hapa kwenye move tool, nitaipushi kwenda juu. Nitaipushi kwenda juu hivi. Then hii ikae hapa hapa chini. Zipishane. Lengo langu zipishane. Hii ikae juu kidogo, hii ikae chini. Itakuwa hivi. Sio umenipata vizuri hapo? Yaani nataka nirudie tena. Nafikiri hapa kuna watu ambao hawajanielewa. Nita right click hii nilo duplicate, nitafuta, nita remove hapa. Ibaki hii. Nafikiri mpaka kufikia hapa nilishaeleweka vizuri. Nilichokifanya nita duplicate, nita right click hapa, then nitakuja kuduplicate, nita duplicate model. Baada ya kuduplicate model, ili kujihakikishia kwamba hapa nimeduplicate ziko mbili, nitakuja kuselect move tool hii inayoniruhusu, ambayo layer utakayoichagua ndio layer utakayokuwa una uwezo ukaisogeza.
Nikibonyeza huyu maana yake nitakuwa na uwezo wa kumsogeza huyu. Nikiselect huyu maana yake nikija kusogeza hapa nitasogeza ile ambayo nimeiselect. Umenielewa? Baada ya hapo naweza nikaja kuchukua huyu, nikaselect huyu, alafu nikarotate. Nitakuja kuselect sehemu panel ya au tool ya kunisaidia mimi ni rotate, nitabonyeza hapa, itaniletea kitu kama hiki. Kisha nitarotate. Pap pap pap. Sawa, ukitaka kurotate tena unaweza kurotate zaidi, lakini nataka niishie tu hapa. Sio, umeelewa mpaka hapo? Ehe. Baada ya hapo unaweza ukabadilisha material, ukasema mimi kwenye extrusion model huyu nataka niweke material tofauti. Labda naweza nikaweka material labda huyu, naweza nikaweka material hayo, au naweza nikaweka material yenye rangi nyeupe. Naweza nikaweka material yenye rangi nyeupe labda hivi. Ni wewe tu utakavyoamua. Umeona hivyo? Ni rahisi sana hii program, ni rahisi sana. Baada ya hapo sasa utahakikisha kwamba haya maumbo yako yote yapo kwenye mhimili wa katikati. Umeona? Kwa hiyo hapo sasa hivi baada ya kuapply material yako, hakikisha tunaenda kuhakikisha kwamba kila umbo au kila object ipo kwenye mhimili. Ipo ule mhimili upo katikati, ili tunapokuja kutengeneza animation iweze kurotate kuzunguka hiyo globe yetu. Sawa? Kwa hiyo ili kujihakikishia tutakuja hapa kwenye preview, tutabonyeza, tutachagua top. Tutaanza na hii hapa. Tutaanza na extrusion model au hii object ya kwanza, then tutakuja kuselect sehemu ya move tool, tutaangalia yes, hii iko katikati. Tutakuja kuselect huyu, tutaona ipo katikati, globe yetu ipo katikati. Kwa hiyo zote zipo katikati, zinaonyesha mhimili ipo katikati. Baada ya hapo tutarudi tena kubonyeza perspective. Tukishamaliza, nisikilize kwa makini. Hapa ndipo kunatakiwa umakini sana. Maana yake hapa kila object tunaenda kuipa sifa ili iweze kufanya animation. Tunaenda kuipa features ambayo itatusaidia kwenye kufanya animation. Feature hizo ni feature gani? Utakuja kwenye hizi layer. Baada ya kumaliza process zote, utakuja kwenye hizi layer. Layer hii ya kwanza, hii model yetu ya kwanza tuta right click. Model yetu ya kwanza una uwezo huku kwa preview kwamba hii ni ipi na hii ni ipi. Unaweza ukaja hapa ukabonyeza hapa ukazima. Umeona? Hii ndio layer yetu yenye nyekundu. Hii hapa layer yetu nyeupe na hii hapa ni globe. Kwa hiyo unatumia hizi sehemu checkbox za huku pembeni nazitumia ili kujua kwamba ipi ni ipi, ipi ni ipi. Kwa hiyo hii globe maanake hii nitaifanya kuwa, nita right click, nitaipa sifa iende ikakae sehemu tunaita channel namba 1. Hii itakuwa channel namba 1. Kwa hiyo channel namba 1 itakuwa inahusu globe. Tutaweka kwenye channel namba 1, alafu kwenye channel namba 2 tuta right click, tutakuja kwenye tutai assign hii nyeupe, hii shape nyeupe tutai assign kwenye channel namba 2. Na hii hapa ya tatu tuta right click hii shape nyekundu tutai assign kwenye channel namba 3. Baada ya hapo sasa ndio tunaenda kufanyia animation. Tutabonyeza okay. Si umeelewa? Sasa huku kwenye kufanya animation unatakiwa kuwa makini. Unatakiwa kuwa makini sana, lakini umeweza kuona hapa kuna kitu ambacho tumekikosea. Maumbo yetu yameshuka sana chini. It means kwamba juu nafasi imekuwa kubwa. Nitarudi tena hapo sehemu ya element 3D. Maumbo yetu yameshuka sana chini. Sasa kwa hiyo tunatakiwa tuje tuyapandishe juu. Kwa hiyo nitakuja kuselect huyu, nitaselect na huyu. Nimeselect yote kwa pamoja alafu nitapandisha juu hivi. Pap. Kuselect layer zaidi ya moja hapa unafanya hivi. Utaselect layer ya kwanza, utashika shift alafu utaselect ya pili. Utakuwa umeselect zote kwa pamoja. Umeona? Yes. Kwa baada ya hapo utakuja kubonyeza okay. Utaona vimepanda juu hivi. Sasa kumbuka kwamba hizi object zetu tumezi assign. Sawa, tumezi assign. Kwa mfano, nitarudi tena huko nikuelekeze kitu kimoja. Nitarudi kwenye element 3D. Kwa maana gani? Hivi vitu vyetu, hizi object zetu tumezi assign kwenye channel.
kwenye aina fulani ya channel. Kuna channel namba 1, namba 2 na namba 3. Lakini hivi vyote vipo kwenye group folder namba 1. Umeona vipo kwenye group folder namba 1. Hapo unaweza kubadilisha namba ukitaka. Unaweza kuweka kwenye group folder namba 2, namba 3, lakini hapa hivi vitu vyetu vyote vipo kwenye group namba ngapi? Namba 1. Ni vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo makini sana unapofanya animation au unapotaka kufanya animation ya object zako. Tambua kwamba hizo element zako au hizo object zako zipo kwenye group namba ngapi. Baada ya hapo, tambua kwamba kila layer umeweka kwenye channel namba ngapi. Je, channel namba 1 inahusu kitu gani? Channel namba 2 inahusu kitu gani? Ndipo ambapo itaturahisishia kwenda kufanya animation. Nitakuja kufunga hapa, nitasema okay. Sasa kumbuka, tunapokuja kwenye element 3D yetu hapa, kuna hii sehemu imeandikwa group namba 1. Tukumbuke kwamba element zetu zote ambazo tunataka tuzifanyie animation zipo kwenye group namba 1. Kwa hiyo tutakuja kufungua hapa kwenye group namba 1. Haya magrupu mengine hayatuhusu. Tutakuja kufungua hapa group namba 1. Tukishafungua group namba 1 hapa, tutakuja kufungua sehemu inayoitwa channel au channel hapa. Ndio sehemu tunayohusika nayo. Kwa hiyo sehemu yetu kubwa ya kufanya animation kuna channel namba 1, namba 2 na namba 3. Sawa, mimi nitaanza na channel namba 3 ambayo inahusu global. Globe yetu hiyo nitafungua. Sawa, nikishafungua nitakuja sehemu inayoitwa rotation hapa, nitafungua rotation. Sawa? Kwanza tuna test. Je, rotation yetu tutadili na y rotation. Sorry, hii ni ipi tena? Nimechanganya hapa. Nimechanganya. Channel namba 1 ndio ilikuwa ni globe. Yes, channel namba 1 ndio ilikuwa inahusu globe. Kitu kama hicho nakumbuka. Yes, globe yetu hii hapa. Yeah. Kwa hiyo lazima utakiwa huo unakumbuka kwamba channel namba 1 ni uliweka object gani. Channel namba 2 uliweka object gani. Kwa hiyo lazima ufahamu hivyo vitu. Sawa? Kwa hiyo tutakuja kwenye channel namba 1 hapa, tutakuja moja kwa moja sehemu ilipoandikwa rotation. Hii utaifungua rotation. Ukishafungua rotation tutadili na sehemu inayoitwa rotation hapa. Hii rotation, unaona? Rotation. Sasa tunataka ili umbo letu au hii globe ijizungushe kwenye mhimili bila kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ijizungushe, iwe inajizungusha tu bila kuacha. Yaani iwe inajizungusha bila kuacha. Kwa hiyo ukitaka kitu object iweze kujizungusha bila kuacha, utakachokifanya tutakuja kufanya hivi. Utakuja hapa kwenye rotation husika kwamba kuna rotation X, rotation Y, rotation Z. Utakuja hapa kwenye hii stopwatch, utashikilia alt bila kuiachia, alafu utabonyeza hapa mara moja. Bonyeza kwenye hii stopwatch. Pop. Ukishabonyeza itakuletea sehemu ya kuandika script au kodi. Tunaita ni sana sana tunatumia msemo wa script. Itakuja sehemu ya kuandika expression script hapa, ambapo wewe utabonyeza, utaandika time, time, then utaandika nyota, maana yake ndo kuzidisha kwenye lugha ya programming au lugha ya kompyuta. Ukiandika nyota it means kwamba ndio kuzidisha, kuzidisha, alafu utaweka labda 60, alafu utabonyeza pembeni. Kwa hiyo maana yake hii object yako itakuwa inazunguka tu bila kuacha hivi. Umenielewa? Itakuwa inazunguka tu bila kuacha. Itakuwa inazunguka yenyewe bila kuacha. Kwa hiyo the more utakavyokuwa unaongeza namba hapa, ni ndivyo speed inakuwa kubwa ya kuzunguka. Kwa mfano hapo nikiweka 200, ndio speed inakuwa kubwa zaidi. Si umeelewa? Kwa hiyo nikipunguza ndio speed yako inakuwa ndogo. Kwa mfano hapa nitaweka at least nitaweka 50. Speed yako. Kwa hiyo unavyopunguza namba, ukizidisha kwa namba ndogo ndio inakuwa inajizungusha slow. Unavyoongeza namba zinapokuwa kubwa zaidi ndivyo ambavyo spidi ya kujizungusha inakuwa kubwa. Nafikiri utakuwa umepata point yangu hapo. Sawa? Nafikiri utakuwa umenielewa. Baada ya hapo tutakuja kufuata kwenye channel namba 2. Nitafungua channel namba 2 ambayo inahusu, nafikiri tutaangalia inahusu nini. Nitakuja hapa kwenye rotation, nitafungua rotation, then nitakuja hii sehemu ya rotation Z. Umeona rotation Z ndio inazunguka hivi. Kwa napo hapa nitakuja nitashikilia alt bila kuiachia, alafu nitakapoishikilia alt nitakuja kubonyeza hapa sehemu ya stopwatch mara moja. Pap. Itaniletea hii kodi, nitaandika hizi kodi hapa. Time kama kawaida, Nyota, alafu nitaandika labda 60 hivi. Kwa hiyo itakuwa inazunguka hivi. Umeona? Itakuwa inazunguka hivyo. Au naweza nikaweka labda maybe, naweza nikaweka labda 70 whatever. Umeona? Naweza nikaweka hivyo. Pia nitakuja tena kwenye channel namba 3. Nafikiri ushanielewa mpaka hapa. Nitakuja kwenye channel namba 3. Kwenye channel namba 3 nitakuja sehemu ya rotation Z hapa. Nitashikilia Alt kama kawaida, nitabonyeza hapa. Sasa hivi nataka object yetu isimove kuelekea kulia, isielekee kulia, nataka ielekee kushoto. Kwa hiyo hapa nitakuja tena hapa, nitasema time nyota. Sasa kama nataka ielekee kushoto ziwe vice versa, natakiwa niweke negative. Negative, nitaweka negative 60. Kwa hiyo zitakuwa zinapishana hivi. Sio, umeelewa vizuri? Mpaka kufikia hapo umenielewa? Ni rahisi sana, wala sio kitu kigumu. Sio kitu kigumu kabisa, ni vitu rahisi sana. Si unanielewa? Ehe, kwa hiyo unaweza ukaona hapo object yetu inakuwa inazunguka na zile element zetu au object zetu zile ambazo ni shapes pia zinazunguka ile, inaizunguka ile globe. Na hivi ndivyo ambavyo animation zinafanyika kwenye upande wa element 3D au object za 3D, ndivyo ambavyo una uwezo ukazifanyia animation. Kwa hiyo hii ndio tunaita advanced rotation. Hii tunaita advanced rotation. Tutakuja kujifunza namna ambavyo tunaweza tukaifanyia sasa animation kwa ujumla hiyo, ili upate kuona hatua kwa hatua ambazo tumezitumia mpaka kukamilisha animation yetu. Nafikiri mpaka hapa nimeeleweka vizuri sana. Kwa naomba nisikuchanganye, tuishie hapa kwenye tutorial hii. Sawa, kwenye tutorial hii tumejifunza namna ya kuweza kuimport object, namna ya kuweza kuhandle object zetu ili ziweze kujirotate kwenye mhimili. Maana yake tumezingatia anchor point iwe katikati, namna ya kuweza kuzi extrude, kuduplicate, na namna ya kuweza kuzifanyia animation ya awali mpaka kufikia hatua hii hapa. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri kabisa kabisa. Naomba tuishie hapa ili nisikuchanganye. Sawa, next time tutaendelea na kipengele ambacho kinachofuata. Asante.